Mambo vipi? Mko poa? Mpo salama? I hope wote mko poa na mimi pia niko poa, namshukuru Mungu. Thank you so much kwa wale wote mnaendelea kunifuatilia hapa. Kila siku, kila wakati, kila ninapoweka video hapa mna like, mna comment, mna share na kwa watu wengine na mnajifunza vitu mbalimbali. Chaneli hii tumekuwa tukiongelea mambo ya ughaibuni, safari za kazi, watu wanaondoka vipi, wanapata vipi kazi, wanakutana na changamoto gani, waweze vipi kuziepuka zile changamoto, waishi vipi ili kuepuka zile changamoto. Kila kitu unapata hapa. Hapa utapata hope ya wale wote ambao wanasema, unajua usisafiri, usiende huko, watu wanauawa, huko kuna changamoto, watu wanafanya hivi na hivi. Niwaulizeni, utaweka komenti yako hapo chini utanijibu. Kama hujapata fursa ya kwenda Uingereza au kwenda Australia au Germany au wapi, ulikopata fursa huko huko ndo uende, ujue Mungu na anakufungulia milango ya kwanza. Msianze kudharau, oh, unajua bora sijui uende nchi gani, sijui huku na unajua nchi zingine kwenda gharama yake ikoje? Mnajua gharama ni bei gani kuingia kwenye hizo nchi ambazo mlikuwa mkisikia ni watu wanasema au ngoja niende huko au ngoja nifanye na hivi. Kusafiri kwenda Ulaya sio kitu cha mchezo, sio kitu cha mchezo. Upoteze pesa upate pesa. Huna pesa, huna yani chochote yani. Alafu nataka from nowhere tu mtu akupe channel akwambie njoo Uingereza, sijui njoo Australia, sijui kuna fursa za Germany, sijui kuna nini na nini. Huna pesa. Ndugu yangu sahau, labda malaika ashuka akuchukua uondoke. Au kama una ndugu zako na hiyo nchi, una rafiki yako na nani, anaweza kukupa njia sorry, anaweza kukupa njia hivi na hivi na nini. Kuna yani ubahatike. Kuna fursa yani hizo za kubahatika. Umebahatisha ta umeingia huko. Lakini kuna nchi zingine fursa iko wazi kabisa. Bwana una pasipoti? Ndio na pasipoti. Okay, unatumia ticket na nini na visa yako, unaenda kutafuta kazi na unaenda kufanya kazi. Yaani unavyoondoka moja kwa moja guarantee. Acheni na hizo nchi ambazo sehemu wanasema sijui kwenda, kwa mfano wanawake wanakwambia sijui kuna kazi huko India, sijui kuna kazi, kuna nchi yani tunajua kuna mambo yake yale mabaya mabaya, sitaki niongee hapa, lakini kuna watu wanafahamu. Lakini kwa zile nchi ambazo zinakupa fursa kabisa kuna kazi, ndugu yangu acha kuzembea. Hiyo ndo hatua ya kwanza ya kujua nini maana ya kusafiri, faida ya kusafiri na ya kubaki nchini faida yake ni nini. Hapo ndo utaanza kujifunza. Ndio step ya kwanza utafahamu kwamba oh, maisha ya nyumbani na ugenini yako tofauti yake, kwa utapata cha kuhadisia, utajifunza kitu. Sio kila unapotaka kusafiri uangalie kwenye pesa kwa nitaenda kufanya hivi nitapata pesa. Cha kwanza kusafiri ni kama kusoma. Unajifunza vitu vingi, culture tofauti, watu wanaishi vipi, watu wana, yani mambo mbalimbali unajifunza. Kwa hiyo msikatae fursa zinapotokea. Mwache tu yale maneno tu ya kuongea. Na hata wale ambao mmesafiri, acheni tu maneno ya kuwapa tu watu kwa unajua huko kuna hatari, watu wanauawa, watu mbona wewe hujafa na huko huko huko. Unamtisha mtu mwingine. Mfahamishe jinsi ya kukaa, hata kama sehemu zina changamoto, mfundishe vile wewe ulivyopita. Nilipita hivi, nikapita hivi, nikapita hivi. Kuna mtu alinitafutia huyu na huyu, huyu na huyu, nikafika, nikaendelea na maisha. Point kubwa hapa mpaka niwaambie jamani, kwa wale wote ambao mmeshasafiri, kuna changamoto ya mabinti ya kuambizana kuwa oh, mimi nikifika kazini kama hakuna nini, hakuna pesa hii kiasi kadhaa, sijapata hichi na hichi hichi na hichi, mimi narudi kwa sababu kuna mtu fulani anapata. Acheni hiyo tabia. Usianze kuweka na akili yako mabilioni kabla hujaondoka. Na kuna changamoto nyingine, mtu anasema eti oh, mimi nataka nikifika nyumba hiyo iwe na wifi, iwe na nini, iwe na nini. Jamani, eti kwa sababu mtu mwingine amekuhadisia alikotoka yeye kulikuwa kuna wifi, kwa sijui kuna nini. Na hii ndio changamoto imefanya mpaka unakuta binti anakimbia. Anakimbia sehemu yake ya kazi eti kisa tu hamna internet ya ndani ya nyumba. Mimi nilikimbia kwa sababu hakuna wifi. Mimi nilikimbia, yani watu wanakimbia kwa sababu ndogo sana. Ila tu ubaya wao hawaji kutuambia hapa ukweli. Wakija hapa wanaanza kuongea, unajua yani mimi nilikuwa hivi, yani mimi nilikuwa napata je, lakini kiuhalisia wanapeana maneno, wanakimbia kwa yapo hayo mambo makubwa, siwezi kukataa, sijayaona, lakini 80% ya watu wanaokimbia ni vitu vidogo na kwenye kudanganyana. Wewe mtu kweli akudanganye Ukimbie sehemu yako ya kazi eti kisa hakuna internet ya ndani ya nyumba. Ukimbie uache kazi eti kisa hawajaniunganishia wifi, unajua. Lakini kama wamekupa simu na wamekununulia laini, unaweza kununua vocha ukajiwekea mwenyewe na ukatumia kwenye matumizi ya maana. Kwa nini ulilie kitu ambacho hakina umuhimu mkubwa sana kwako? Umeshapewa simu ya mawasiliano, umepewa laini ya mawasiliano, kwa nini kusumbue kitu kidogo kama hicho? Kuna wengine anakwambia, oh, maana yake mimi nimeambiwa wifi ipo, internet ya ndani ya nyumba ipo, lakini wamesema nichangie kiasi kadhaa cha pesa ambacho itakuwa kila mwezi nakatwa kwa ajili ya internet ya ndani ya nyumba. Akisikia hivyo ita anakimbia. Oh, mimi nimeambiwa niwe nachangia sijui pesa riali 5 au sijui 30,000 ya Tanzania, niwe nachangia 30,000 ya Tanzania kwa sababu ya internet ya ndani ya nyumba. Kwani kuna ubaya wewe ukawa unachangia 30,000 ya nyumba na simu unayo na line unayo ukaunganisha 30,000? Kwani Tanzania tunatumia bei gani bando? Bei gani tunatumia bando? Msilinganishe bahati ya mtu mwingine na ya mwingine. We kama umebahatika una wifi na mtu mwingine hajabahatika, akikuuliza bwana vipi huko anatumia wifi au hutumii? Mimi natumia. Ah, mimi mwenzio huko situmii. Mtie moyo. Mtie moyo, ambaye usijali, wewe weka bando kama ni riali 5 au riali 3, fanya matumizi yaliyokuwa ya maana na maisha yanasonga. Kwa sababu kama mtu unapata laki kadhaa hapo, alafu kakatwa 30,000 ya matumizi ya kila mwezi kwenye internet tu, chakula hulipii, vita kitu hulipii, vitu vyote wana afford wenyewe. Kuna ubaya gani wewe ukitumia 30,000? Si ndio hapo utakuwa mtu unajifunza sasa kumeki pesa. Unakuta mtu anasafirishwa, imekata tiketi ghafla bila yeye kujua. Nini alifanya? Alifanya tu ukorofi, akaamua apandishe mashetani kwa sababu tu ameambiwa akatwe 30,000 kila mwezi ya internet. Wakati nyumbani tunasafa kwa kuweka hiyo bando tu. Mwe mna shukurani ndugu zangu, acheni kudanganyana. Acheni kudanganyana. Pesa imepanda riali, pesa imepanda imekuwa nzuri. Riali moja ni shilingi 6,000. Watu waliofanya kazi mwaka 2010, 2011, 2008 huko 2007 wakisema jitokeze hapa tuwaulize walikuwa wanalipwa mshahara bei gani, mnaweza mkawaonea huruma. Kuna watu walifanya kazi mshahara riali 20 mpaka riali 15 kwenye nchi za Omani. Kipindi hicho kwa riali haina nguvu, ilikuwa bado iko chini. Unakuta mtu riali moja anachangisha mpaka shilingi 2500. Riali moja 2500. Sasa piga mahesabu 2500 mara 15 au mara 20, hapo umesafiri uko nje, watu wanakutegemea, wanasubiria utume pesa ya matumizi kama una watoto sijui una nini kwa pesa hiyo hiyo. Lakini leo hii mtu analipwa riali 100, riali 100 na riali 80, riali 90, na riali moja ni shilingi 6,000, na sasa hivi ishapanda ishafika 6,030. Lakini mtu akwambie changia 30,000, eti unaleta complain kwenye hiyo nyumba sababu tu umeambiwa hivyo. Unajivuruga, unakimbia mtaani, unajivuruga, unakimbilia sijui, oh, nimeenda ubalozi. Kuna mtu alinichekesha ananiambia nimeenda ubalozi sijasikilizwa. Uliza amekimbia nini kwa bosi wake? Amekimbia eti yule bosi kwa sababu ana kawaida ya kumwambia hapo ulifanya usafi, hapo ulifanya hivi. Yaani ni mtu akuja kurudia rudia maneno kukwambia vipi. Kwani kuna ubaya gani mtu akiwa anaongea mara mbili mbili? Mwache aongee. Kila siku nimekuwa hapa nikiwafundisha, ukikaa na bosi wako mwenye mdomo mdomo anaongea ongea sana, yale yule mkali mkali, wewe neno liingilie huku litokee huku, ila tu usimvunjie heshima. Fanya kazi zako, msikilize, acha hiyo fikra ya kusema sijui nikimbilie niende ubalozi. Unafikiri ukienda ubalozi yule balozi ataingilia maisha ya yule bosi wako? Kwani yeye ndo alomshauri alete mfanyakazi? Alijishauri yeye mwenye nyumba kuleta mfanyakazi ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo ubalozi kuna vitu hawezi kuingilia. Acheni kupotoshana maneno kuwa nikienda ubalozi eti nitasaidiwa. Kuna vitu vya kusaidiwa na kuna vitu ambavyo balozi hawezi kuingilia kwenye maisha ya mtu. Balozi hawezi kumwambia yule bosi, oh, wewe huyu mtu kuna vitu automatically hawezi kuingilia. Kumbuka ile ni nyumba ya yule bosi. Kuna vitu ambavyo mtu ataweza kuingilia kwamba anapigwa, ananyimwa mshahara, sijui ananyimwa chakula, sijui anabakwa labda, au sijui hayo ndio anaweza kaingilia akasema kwa hapa hapana, hapana. Lakini kuna vitu balozi hawezi kuingilia. Acheni kujidanganya, kukimbia ovyo, mtakuja kubakwa mabarabarani.